Sufyani rahimahullahu ta'ala, kutoka kwa Sufyani, wanachuoni mkubwa sana Sufyani Thauri, annahu qala, kwamba yeye amesema, kuntu utitu fahama alqur'ani. Anaeleza yeye, anasema mimi nilikuwa nimepewa ufahamu sana wa kuijua Qur'an. Sikiliza, katika neema kubwa ni mtu kuijua Qur'an, na tunamwomba Allah na sisi atufahamishe Qur'ani tuijue maana zake, tawili zake na mambo mengine mengi Qur'ani imebeba. Kuntu utitu fahama alquran, Sufyani Thauri, sivyo? Anasema nilikuwa nimepewa ufahamu wa nini? Falamma qabiltu surratun sulibtuhu, pindi nilipopokea tu, zama nilipoanza kupokea fedha. Surra ni mfuko maalumu, zamani walikuwa wanawekea nini? Pesa ndani. Falamma qabiltu surratun, pindi nilipoanza kupokea hela kutoka kwa wafalme, matajiri. Hapa tumuelewe vizuri, sawa. Sulibtuhu, nilinyang'anywa ule ufahamu wa kuijua Qur'an. Maana yake kwa ufupi, japo tutaikuta sharehe yake juu ya maneno haya, shekhe hutakiwi kuwa ombaomba kwenye milango ya matajiri. Si umeelewa vizuri? Shekhe hutakiwi kuwa ombaomba katika milango ya wafalme. Shekhe hutakiwi kuwa ombaomba kwenye milango ya wenye mamlaka katika ya kidunia dunia haya. Hutakiwi kuwa hivyo. Wale ndio wajue thamani yako wewe shekhe, wakuletee, sio wewe uwafate. Wajue huyu ni shekhe na anafanya kazi ya Allah, kama anaitaka pepo yake. Pepo, Yesu anataka pepo, si mtu yule na si Muislamu yule, sawa sawa, anataka radhi za Mungu yule. Basi yeye ajue thamani ya mwanachuoni katika kazi anayoifanya, kwamba mimi siwezi kufanikiwa kuipata ile pepo kama siku hii pesa yangu hii sikuenda kuitumikisha kwa mtu anaofanya kazi ya dini. Wale wazee wanaokaa chini wanasomesha watoto alifu, wanasomesha watoto vitabu vya fiqhi, wale maustadhi wale. Mimi pepo yangu kwa sababu nimeshughulika huku na mambo ya kutafuta mali, mimi nijitoe niwatafute wao. Eti sisi viongozi sasa ndio viongozi wetu, unaona kutwa kucha kwenye milango ya matajiri, mpaka ile thamani ya kile walichonacho mashehe zetu kwa vifua vyao imekuwa tena matajiri na wane mamlaka ya kidunia hawaheshimu tena mashehe kwa kile walichokibeba. Sasa nini manake? Maustadhi tufanye kazi. Sawa sawa, tufanye kazi. Kwa nini tunafanya kazi na hali ya kwamba kazi yetu sisi ni kusomesha? Ifike wakati tunafanya kazi huku tunasomesha, kwa sababu hao mashehe matajiri wa Kiislamu baadhi yao hawajui tena thamani ya kile walichokibeba mashehe zao. Sawa? Hawajui tena, ni wachache sana. Kwani matajiri wa Kiislamu si wengi sana? Ana uwezo tajiri mmoja asichukue maustadhi wengi. Sema nyinyi maustadhi watatu, nataka nione kazi mnayoifanya katika hii dini, nione kweli kuna mabadiliko. Maana kuna ustadhi wengine ndio wale ataalum, wanajifanya maustadhi ale kwamba si wanafunzi wanasomeshwa, lakini kila siku wako vile vile, hawana mabadiliko ya aina yoyote, maendeleo ya watoto. Sasa tajiri atoke aseme, wewe sikiliza, kila mwezi njoo ije milioni 1 hapa au 500,000, nyie watatu, lakini tunataka kuona madrasa hii inawatoa wanafunzi waliokuwa na maarifa. Lakini wapo matajiri jamani, sio kwamba hawapo, ila wachache sana wamejitolea kuwapa maustadhi pesa nzuri tu, wakaamini kuwa wale maustadhi wanasomesha, kumbe hata hawasomeshi.
Sasa wala hawa, kwa sababu wale wanafunzi hawana mabadiliko yoyote, yuko zake na alifu zile b t, kila siku sura hiyo hiyo. Mwanafunzi hajui fiqhi, mwanafunzi hajui hata kushika udhu, mwanafunzi hajui hata dua za kula chakula, za kulala, za kuamka. Mwanafunzi hajui chochote, maendeleo yote hana. Wanafanya dhulma sasa wanafunzi wa maustadhi hao, kwa sababu wamepewa pesa kwa kujua kabisa wale waliotoa zile pesa kwamba walimu wanafanya kazi ya kutusomeshea watoto, lakini kumbe ustadhi mwenyewe mjanja mjanja alijivishaga tu majoho na makanzu aonekane ni mwalimu, kumbe hana lolote. Naona balaa hilo hapa. Lakini mada yetu ya msingi hapa, kama tutavyokuja kuona, yameelezwa vizuri sana masala haya. Anasema Imam Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala, kuntu utitu fahma al-Qur'an, mimi nilikuwa nimepewa ufahamu sana kuelewa Qur'an. Falamma qabiltu surratun sulibtuhu, pindi nilipoanza kuanza kupewa pewa tu mifuko twa pesa fedha, nilinyang'anywa ufahamu ile wa ile dini. Unajua ni nini maana yake hapa? Ukiwa shekhe kazi yako ni kuombaomba na kupewa tu misaada na matajiri kule, Mungu anachokifanya ni kuondosha ufahamu katika dini yako. Sasa utamuona sasa huyu mwanamke akisimama haeleweki. Tuko katika jambo linahusiana, azungumzie jambo fulani, ataleta habari zake azihusiani na pale. Anaweza kuleta hata visa ambavyo yani vya ajabu ajabu tu. Sasa watu wamekusanyika pale, labda kuna tukio fulani, watu wapate faida ya kile walichokusanyikia pale, kwa sababu tayari Mungu ameshamnyakua ufahamu katika dini kwa sababu ya kutakataka tu misaada kwa matajiri. Umeshasikia vizuri eh? Umeelewa vizuri? Umeelewa kuombaomba huku kwa matajiri pesa kunatoa akili. Ni maneno yetu, maneno ya kitabu, sivyo? Tena kwa waja wema waliotangulia, wanachuoni. Sawa sawa. Unaweza kuona kama ni matusi fulani eti, lakini kumbe ndio kweli wenyewe. Kwa sababu wale matajiri wanatakiwa ndio wajue thamani ya mashehe, lakini mashehe wenyewe wameanza kupoteza thamani ya ushehe wao na elimu zao, wakaonesha udhalili na unyonge kwa matajiri. Tatizo likaanzia hapa. Sasa ukisha kuwa hivyo, ujue kwamba kinachofuatia ni Mungu kunyakua ufahamu wako katika dini. Ukisimama ueleweki, unaweza kusema vitu vya ajabu ajabu tu, kwa sababu matajiri kwako wewe ndio yani la kuna yani ni hivi, nyie mjaje kusikia. Katika hii dunia kuna watu unakuta wameshagombana kwa sababu wamekutana kwa mata. Yani yeye yule katika akili yake alikuwa yule anajua ni tajiri wake yeye, na huyu alikuwa anajua yule ni tajiri wake yeye. Sasa siku hiyo wamekutana kwenye mlango mmoja wa huyo tajiri huyo, shekha wasemeshani. Na kinachofuatia hapo ni fitina. Kila mmoja atapeleka fitina zake kwa yule tajiri. Unajua yule anakujaga kumbe hapa mpumbavu sana yule. Unajua usi unamsaidia yule, yule ana shida yule. Kama unamsaidia ndugu yangu, msaada wako unaenda tupu. Na yule anakuja na la kwake. Hivyo anaweza kusema na yule kumbe anakujaga hapa, ndugu yangu muangalie sana yule, mtu wa fitna sana yule, mtu mbaya sana yule, hivi na hivi. Hali ni hiyo. Sawa. Sasa kinachotakiwa ni nini? Mashehe wafanye kazi. Sasa japo kazi yao ni nini? Ni dini. Sasa kwa sababu tumeshaharibu, tufanye kazi. Huwa unafanya zako kazi zako, unapata riziki yako, unaendesha dini yako, kwa sababu sio dhambi kufanya kazi. Hata maimamu wakina Imam Malik na wengine walikuwa wanauza maduka ya nguo, na huko anasomesha pale pale darasani, hapo hapo kwenye duka lake anakuwa na wanafunzi wake anasomesha. Kuogopa ile sasa kupiga hodi katika milango ya nini? Kwa sababu ufahamu wa dini utaisha. Yaani ukiwa hivyo kazi yako ngongongo nimekuja, dini inanyang'anywa kwenye akili yako. Kitabu chetu hichi kinatufundisha hivyo. Kwa hiyo tumeona tuyasomeshe mapema kwa sababu mwaka huu si ndio mnamaliza nyie. Msiende kuwa mashehe wa ajabu ajabu. Fanyeni kazi. Somesheni. Sawa, alafu unaangalia utaratibu wako kuongezeka kipato kako. Sawa. Alimuhimu usifanye kazi zile za kuja Mara tunakuona unaosha magari, yote imekatazwa humu. Sawa, yani fanya kazi ambayo inaendana, inalinda heshima ya elimu yako. Waweza kufanya kazi fulani fulani ikakutoa, sawa, ukaidogosha na kuidhalilisha elimu yako. Yote imetahadharishwa kwenye kitabu hichi. Hujakataza kufanya biashara hii na ile, lakini kuna kazi zingine ukizifanya zinakutoa katika reli. Shekhe unamkuta sheli anaweka mafuta kwenye magari ya watu, sawa? Hii haipo hii. Sasa sio nafasi yake, atafute biashara nyingine. Shehe anaita magari pale kanajaza mafuta, hali mbaya. Sasa unajua ametufikisha hapo wapi? Sasa inafikia wakati matajiri wameshindwa kufahamu sasa ile baadhi yao kufahamu nafasi yao ya mashehe, mpaka wakatafutwa au matajiri wenyewe, mpaka wakatafutwa wakagongea milango, na ndio kosa baya sana hii kwa mwanachuoni kwenda kugonga gonga milango ya matajiri, inaondosha akili, yani fahamu ya dini inapotea. Ndio unamkuta huyu ni shehe, mbona akisema haeleweki? Kumbe kuna jambo analifanya baya, halipendezi kwa mwanachuoni. Akasema Sheikh, fastamsik rahimakallahu taala, shikana na msimamo mzuri ndugu yangu, usiende kwenye hilo. Shekhe si ndio limemkuta mwenyewe huyu, ni mwanachuoni huyu, anasema mimi nilikuwa nimepewa ufahamu wa kuijua Qur'ani, sawa sawa, lakini nilivyoanza tu kuanza kupokea pesa, sawa sawa, kutoka kwenye milango ya matajiri, yani mimi kuanza kuwatafuta kule na nini, utaona umefafanua maneno, unaweza kuwa ukaelewa vibaya, sawa sawa, lakini wamefafanua vizuri ni wakati gani unafaa kwenda kwa tajiri na wakati gani haufai kwenda kwa tajiri. Cha kwanza kwamba ni tajiri mwenyewe ndio amfuate shekhe, ajue thamani ya shekhe, sio mashekhe waona kwenye milango ya matajiri kila siku na kuzua fitna huko, watu mashekhe wanagombana kwa sababu ya matajiri, na matajiri wenyewe wanaingia kwenye fitna za mashekhe. Ndio bahati mbaya hiyo, na hao matajiri wenyewe wanaingia kwenye fitna za nini? Za mashekhe. Sasa nini ya mambo? Au ni kama hilo ni tatizo hilo? Sawa sawa. Fastamsik rahimakallahu ta'ala bil urwati al-uthqa, Mola kurehemu, shikana na kamba imara, al-asima, sawa, itakayo kuhifadhi min hadhihi shawaibu, kutokana na huu mchanganyiko wa kuvuruga nia zako katika dini yako. Acha kabisa. Anasema Sheikh, anafafanua huku chini, hadha Sufiani yaqul, huyu hapa Sufiani anasema kuntu utitu fahma alquran, nilikuwa simepona eh? Nilikuwa nimepewa nini? Ufahamu wa kuijua Qur'an. Falamma qabiltu surrata sulibtuhu, pindi nilipoanza kupokea ufadhili twa pesa, ule ufahamu wa dini ukafanyeje? Nilikuwa naifahamu Qur'ani, ilibaki, uliondoka. Mwanachuoni mkubwa. Sasa kuna mwanachuoni anafanana na Imamu Thauri hapa, Sufiani Thauri. Ikiwa yeye anatuhadisia haya, sasa sharehe inasemaje? Anasema suratu yani mina sultani, sawa, kutoka kwa watawala. Kutoka kwa nani? Kwa watawala. Min ataya sultani, kutokana na vile vipawa wanavyovitoa wanani? Watawala. Sawa. Ukishaweka hii hali ndugu yangu, na wewe ni mwanachuoni, utabaki msanii tu, dini kwako itakuwa haipo, utachanganywa ufahamu wa elimu, utakuwa ni mtu mjanja mjanja wa hovyo. Sawa. Shekhe akasema, hem, tuendelee tuone. Anasema wayaquluna, au nimeruka, wa haulai humul ladhina yudrikuna al-umur, na hawa wanachuoni hawa ndio walio yafahamu mambo. Tunapowazungumzia kina Sufiani Thauri, ndio walioyajua mambo, ni wanachuoni wakubwa zama hizo.
Sawa? Walihadha, na kwa ajili hii ya kumbe mtu ukiwa unagonga gonga milango katika milango ya matajiri kila wakati na kutaka wewe ndio unaenda kuonesha udhalili, yani kwamba zile pesa zake yule tajiri zina thamani kubwa sana kuliko elimu ulionayo, Qur'ani uliobeba, sunna uliobeba. Yeye wala yeye hana thamani na wewe. Yani yeye kile ulichokibeba wewe hana thamani nacho wala hakihitaji. Sawa? Sasa utaitwa kula pilau tu. Ana jambo jambo lake na nini, njoo ni mle waje ondokeni hapa. Sawa sawa? Hivyo tu. Yaani mashekhe wanakuwa kama watoto wadogo, yani jinsi wanavyogaragazwa na matajiri. Subhanallah ya akhi. Na hawa matajiri baadhi yao wamuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajue wao hawezi kufaulu kama si mashehe na maustadhi na walimu wa dini. Wao hawezi kufaulu hata siku moja. Hawezi kufaulu kwa utajiri wao. Ni lazima ili wafaulu wawe karibu na mashehe na wathamini kile walichonacho mashehe katika vifua vyao katika elimu ya dini. Wasione raha vile mashehe wanakwenda kwenye milango yao, mara tajiri uko ndani, ameshamuona kwenye CCTV camera pale, mwambie sipo. Kumbe tajiri yuko ndani shekhe. Ukitoka na yeye ndo anatoka na gari lake, afu mnapishana njia. Isukani mbia hayupo. Ameshadharau elimu yako. Wallahi Mungu atuhifadhi. Vumilia, kwani njaa ndio nini? Hivi jamani, mtume hakuwa na njaa jamani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni tajiri mkubwa sana kuliko matajiri wote duniani unaofahamu wewe. Lakini ameishi maisha ya kawaida, alikuwa analala njaa. Sawa sawa? Anafunga tumbo jiwe ili ahisi uzito kama tumbo lina chakula. Kapitia maisha hayo, nyumbani kwake hapawashwi moto, wanakula tu vitu vikavu vikavu, tende na maji. Maisha ya kawaida. Sasa wewe unashindwaje kuvumilia? Na hiyo yote mtume kaishi maisha hayo kwa kutufundisha mustadhi pia. Njaa yako usiende kudhalilisha elimu kwa matajiri. Sasa tuko wala usiende kugombana na watu eti kwa sababu tajiri unajuana na tajiri fulani sasa na fulani, kwa sababu kaenda kule tayari umeshazua balaa. Kwa nini na yule ashikane na yule pale? Si ndio inakuwaga hivyo? Yaani unatengeneza ugomvi kwa sababu umeona na watu fulani wenyewe wanaenda kwa ule yule tajiri kule. Ewa, ni tajiri wako peke yako. Hiyo hali imetufikisha hivyo hapo ni kwa sababu ikhlasu katika dini hatuna. Lakini pia hatuna mipango endelevu katika dini yetu. Hatuna mipango ya uchumi. Sawa. Unaona system ya Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir, baada ya kuona mazingira kama haya, mashehe wa kila wakati huko ni milango ya matajiri, amewaletea kitu Waislamu wa Tanzania, lakini sijui sehemu zingine huko, kwamba ni lazima sasa katika taasisi zetu za kidini tushughulike na uchumi. Unajua siri yake? Yaani inafikia wakati eti mnataka kufanya shughuli ya dini, eti msikiti hauna uwezo wa kutengeneza kutafuta kilo 300 za mchele eti mpaka tuende kwa matajiri. Aone kama ni hali mbaya sana hiyo. Aone kama ni hali mbaya hiyo. Sasa jambo alilolianzisha Sheikh Abubakar Zubeir, mufti wa Tanzania, Allah muhifadhi, ni kwamba hii dini yetu inaendeshwa na vitu viwili, bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ni kheri kwetu. Sasa hiyo mali tutaifanya, lazima tutengeze uchumi tupate mali. Na uchumi hauwezi kuendeshwa bila kuwa na watu. Watu si ndio ile na tunasema rasilimali watu. Wale watu wapewe akili za kutengeneza. Ndio maana sisi tumesema maustadhi, ifikie wakati tufanye kazi ili tuwe na pesa. Tofauti na hapo ndio itakuwa hivyo hivyo. Unataka hata hakika ya mwanao, hodi kwa tajiri. Alafu akikupa 10,000 unatoka unalalamika. Yani mapesa yote, yani unatazama yale magorofa alionayo. Sasa yale mabasi, yani kwa utajiri wake wote huu anatoa 10,000. Sasa wewe mbona hujaweza kupata hilo jambo? Si ungefanya nawe kazi wewe ustadhi wewe. Fanya kazi. Sasa uwezeshe kuendesha mambo yako. Hautopata kingi, hata hicho kidogo utaweza kupiga hatua. Sasa sasa umepewa tajiri amekupa 10,000. Unatoka unalalamika. Haiwezekani kwa utajiri wake kama yeye huyu. Atoe 10,000. Atoe 15,000. Katoe 50,000 eti kwenye mchango. Wewe ulikuwa unataka atoe ngapi labda? Yaani wewe yani ulikuwa unataka. Matokeo yako unatoka hapo unashika maiki unaweza kuwatukana matajiri.
Tukana sana. Unawatukana sana. Sasa wewe wakati unatukana matajiri, wewe una mpango gani sasa wewe kama wewe? Hali ndio umeshaiona matajiri ukienda wanakupeni shilingi 15,000, 50,000. Baada hapo hamuoni kama mpango wa Sheikh Abubakar Zuberi kwamba watu waanzishe uchumi ni jambo la muhimu sana, kuondoa udhalili wa mashehe unawakuta huko kwa matajiri. Haoni kama ni mpango mzuri? Utamtukana tajiri wakati mna uchumi wenu, mna jambo lenu, mkitaka linakwenda. Sawa? Kwa hiyo mnasoma hapa, mkitoka hapa mwende mkafanye kazi ya dini, lakini mfanye kazi. Sawa sawa? Kuongezeani nini? Kipato. Usiseme mimi ndio ustadhi kaza kunyosha tu kanzo na nini na nini. Utaleta shida. Utaleta nini? Shida. Anasema walihadha, kwa ajili hii sasa, kumbe wa maustadhi na mashehe na walimu wakiwa kila wakati wanapiga hodi kwenye migongo, kwenye milango ya matajiri, wananyang'anywa ufahamu katika dini, elimu inapotea. Yataharrazu salafu, walikuwa wakijilinda salafu saleh min ataya sultani, kutokana na vipawa vinavyotoka kwa watawala. Salafu saleh walikuwa wanajiepusha na vitu kama hivyo. Wayakuluna, walikuwa wanasema salafu saleh, innahum hakika hao matajiri hao, la yatunana, hawatupi hivyo wanavyotupa, ila kwa malengo yao. Wana malengo yao. Malengo yao ni yapi? Illa liyashtaru dinana bidunyahum, wanataka kuinunua dini yetu kwa dunia yao. Maneno sijui umeelewa. Matajiri wengi wanatoa misaada kwa mashehe ili wawakanyage vichwani, mashehe wasiwe na sauti kwa matajiri. Ndio utakuta kuna baadhi ya misikiti, mmesikia vizuri nyinyi watoto, kuna baadhi ya misikiti inasimamiwa na matajiri. Sasa hawezi imamu wa pale msikitini akatoa mawaidha au darsa linaonekana moja kwa moja linamhusu yule tajiri, kwa sababu yule tajiri labda ana mambo mabaya fulani. Akisema yale mambo yatamkuta tajiri moja kwa moja. Sasa atamfukuza ile ofisi yake ya uimamu pale. Sasa anazunguka hasemi yale matatizo ya tajiri, wala hawezi kutoa darsa inayomhusu yule tajiri, labda imsaidie. Yeye anaona labda hii darsa nikimlenga kutokana na tatizo lake yule tajiri yule, nikisema ikamgusa moja kwa moja nitakosa nini? Nitakosa kazi hapa. Uimamu utafanyeje? Utaondoka. Sasa salafu saleh anasema sisi tulijiepusha. Walihadha yataharrazu salaf min ataya sultan. Kwa ajili hii salafu saleh, Mola wa rehemu, walikuwa wakijiepusha na vipawa kutoka kwa nani? Kwa viongozi watawala hawa. Kwa sababu hawa watawala si wanatakiwa wajue thamani ya mashehe hawa, mpaka mashehe wawafate kule wawanyenyekee. Unamkuta shekhe anaweza kuwekwa pale kwa tajiri masaa 4, shekhe ajikunja tu anamsubiri tajiri, yaani wala ule tajiri hana habari naye. Baadaye huenda hata kaisha msahau, huenda anawasha gari anaondoka, sema shehe niko hapa, niko hapa, nilikuwa shakusahau. Nilikuwa shakusahau. Njoo, ulikuwa unasemaje? Mmeanza mnataka michango. Unajua hali hivi sasa, yani kabla hujasema anakuambia hivi. Mnataka michango, mnajua juzi tu umetoka wenzenu hapa, anaanza kukutajia tajia sasa. Waliotoka toka hapo. Juzi walikuja fulani. Ile michango ilikuwa ni ya kina nani ile? Maana kuna wenzenu kama nyinyi hivi. Walikuja hapa tena. Wanasema swala hilo hilo. Ni hii ni nyingine hii. Sasa njoo niangalie kesho. Njoo niangalie kesho. Kesho unaenda unamkuta hayupo. Ukienda unamwambia uliniambia nije kesho, sasa jana nilikuja sikukuta. Hivi nilikwambia uje jana eh? Yaani anafanya hata kama hujaongea na wewe. Yaani hashughuliki na wewe yani. Haya yote tumeyataka. Sasa jamani, kikubwa hapo ni kutengeneza uchumi. Sawa sawa? Uchumi tu. Alafu wale matajiri, ushaona bwana, watapoona sisi hatushughuliki nao, wenyewe wataendelea na mambo yao na sisi tutaendelea na mambo yetu. Sawa sawa? Na mambo yao na sisi tunaendelea na mambo yetu.
Sababu wao kwa sababu hii dini hii wenyewe na wenyewe wanatakiwa waitumikie hii dini. Kuitumikia hii dini wao ni kuwawezesha walimu na mashehe na maustadhi. Hilo ndio kheri kwao. Watoke kule walipo kwenye maofisi yao, wawatafute huku mashehe mitaani, maustadhi. Na ndio hali waliokuwa nao mashehe zetu wa zamani. Walikuwa hawafati matajiri. Walikuwa hawafati wa nani? Matajiri. Wakifika viongozi wafalme wao ndio wanakaa siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, anauliza hapa mashehe hapa ni wakina nani na nini nani, anapata orodha ya mashehe, anamtembelea mmoja baada ya tena kwa samahani, samahani nilifika na wiki lakini kwa nimebana tu na majukumu sikuja kwako shekhe kukuona. Kwa sababu wakati huo wazee wale mashehe walithamini cha kwao. Kitu gani cha kwao? Elimu yao. Wakarizika na njaa zao. Sisi njaa tumezitoa wapi? Zimepanda kichwani, zimetuchangana, tumekuwa machizi wa njaa. Zimetuchanganya kabisa njaa shekhe. Tumekuwa na hali mbaya kweli. Hatusemi. Unamkuta mtu tajiri akifika labda kwenye tukio la shughuli, la haula wala quwwata, shekhe, maustadhi wanavyohangaika kubeba viti, sawa sawa, yaani anaweza kusahau kiti kubeba, kabeba meza. Anaofanya hicho kituko ni shekhe. Anaofanya hicho kituko ni nani? Ni shekhe. Jamani, nini? Kwa sababu ni ana pesa. Sasa tugeuze upande wa pili. Na yeye anakunyenyekea, anakuhangaikia hivyo kama unavyomhangaikia wewe. Kwani unaidhalilisha elimu yako wewe? Njaa tu hiyo yote shekhe. Huyu yeye hiyo pepo yake hiyo. Sisi tumesoma katika darasa letu la watoto wangu hapa, ma yughni anhu maluhu idha taradda. Qur'an imesema wazi, ma yughni anhu maluhu idha taradda, kwamba mali yake huyo tajiri kama hataitumikia kwenye kuusaidia Uislamu, sawa sawa, haitomnufaisha chochote pindi atapofugumizwa kwenye mashimo ya moto. Ni nani? Alladhi jamaa malahu waaddada yahsabu anna malahu akhlada kalla la yumbadhanna fil hutama. Sawa? Hey. Kwa hiyo tajiri yeye mwenyewe ndio anatakiwa ashughulikie maustadhi, awafate mashehe, awafate kwa sababu yeye anatafuta radhi za Mungu bwana. Afate, afu elimu inafatwa. Sawa sawa? Elimu haimfuati mtu. Wewe una elimu lazima wewe ndio ufatwe. Yaani tajiri na mwanachuoni, mwalimu, wewe mwalimu ni una daraja kubwa sana kumshinda yule tajiri na mapesa yake. Yule ndio akuhangaikie wewe. Sasa sio muende huko mkajidhalisha. Anasema innahum, hakika matajiri, la ya'tunana, hawatupi sisi wanavyotupa, illa liyashtaru dinana, isipokuwa lengo lao ni kununua dini yetu itutoke sisi, biduniahum, kwa kupitia dunia yao ambazo ndio mali zao. Fatajiduhum, basi utawakuta wale salaf saleh, la yakbalunaha, hawakubali zile pesa. Thumma inna salatin fima sabaka, alafu kisha wale wafalme katika siku zama zilizotangulia, kad takunu amwaluhum maakhudhatu min ghairi hilliha, sawa, min ghairi hillaha, yani zimechukuliwa, yani mali zao walikuwa wakizipata nje na sehemu ya halali, yani ni watu walikuwa wanafanya dhulma, kwa walikuwa wanajiepusha hata kuchukua mali zao, sawa. Fayatawarauna anha, sawa. Maakhudhatu, asema thumma inna salatin fi ma sabaqa, kisha hakika wafalme waliotangulia, kad takunu amwalihim, zilikuwa mali zao, maakhudhatu min ghairi hilliha, zilikuwa zinachukuliwa nje ya uhalali wake. Fayatawarauna anha, kwa wale salaf walikuwa wakijiepusha na kujihifadhi na vitu kama hivyo.
Sawa. Aidha pia min hadhihi nahiya, katika upande huo. Wa min almaalumi, na katika mambo yanayofahamika yajulikanayo, annahu ni kwamba la yajuzu lilalim, haifai kwa mwana chuoni, an yakbala hadiyata sultani, kupokea zawadi kutoka kwa wafalme. Sawa, umeelewa? Idha kana yuridu sultan, pale anapokuwa anakusudia yule mfalme, antakuna hadhihi alatiya, kuwa hichi kipawa anachompa yule ustadhi au yule mwalimu au shekhe, matiyata lahu, kwamba ni daraja lake yeye la kupitia katika mambo yake. Anakupa ili usiweze kusema uchafu wake anaofanya. Sawa? Anaweza kuwa ni tajiri lakini hatoi zaka, lakini akawa anakupa tuposho fulani ili usizungumzie kuhusu swala la yeye kutoa nini zaka, anakuziba mdomo. Yarkabuha, akufanye wewe ni kama kipandwa, matashaa, pale anapotaka, binisbati lihadha alalim, kwa munasaba huyu mwanachuoni, iwe kama vile ni daraja lake. Na wengi wamefanywa hivyo, mashekhe na baadhi ya walimu wamefanywa kwamba ni daraja la mashekhe, yani wamefanywa kwamba wale matajiri wamewafanya mashekhe ni madaraja yao, wanawapitia kwa sababu si wanawapa hela hawawezi kuwasema kwa chochote. Huyu tajiri akitaka jambo lolote anafanya, na wala hamwezi kumkalipia, hamwezi kumkalipia, si anapeni hela, sivyo hamwendi tena kupewa michango yenu, mnaendaga kuomba michango kule, sio sawa eh? Ama idha kanat amwalu sultani nazihatan, ama ikiwa pesa za wafalme zimetakasika, tajiri ni shekhe, yani ni mtu ambaye mcha Mungu. Kwa wapo matajiri wacha mashallah, wacha Mungu, ni watu hawajikwezi, hawana kibri, hawana dharau, hawana shombo mdomoni, sawa sawa, ni watu wanamwogopa Allah. Wapo matajiri hao, na wanajua wao leo wapo, kesho hawapo, wanaenda kwa Mola wao na kile walichonacho watakiacha, isipokuwa ni amali tu ndio zitakaowasaidia. Sawa. Walam yakun yaqbalu hadiyata minhu libai'i dinahu biha, na wala haikuwa kupokea zawadi zao kutoka kwa wale matajiri ni kwa ajili ya kuuza dini yake kupitia pesa hizo. Ikiwa kama ni hivyo, hujakatazwa kuchukua pesa kutoka kwa matajiri, ikiwa zile pesa zinazotoka kwa tajiri anaokupa sio lengo la kukuharibia akhera yako wala dini yako, na ikiwa pesa za yule tajiri pia zimeepukana na nini, na shubha. Sawa. Mathalan shubha tunaisema mfano tajiri lakini ana kiwanda cha pombe. Ana kiwanda cha nini? Cha pombe. Alafu unamfuata ofisini kwake ndio mnamuomba mchango. Anachukua kabati kwenye kabati ya nani pale, zile bia mliuza shilingi ngapi? Alafu ndo anakupeni. Kwa kweli unatakiwa ujiepushe na vitu kama vya namna. Kufa na umaskini wako Sheikh. Lakini usije ukachanganya shubha katika mambo kama haya.
Kwa hiyo shehe, unamfahamu kama tajiri anafanya kazi ya pombe, lakini akakuletea hela nyumbani kwako wewe mwenyewe.
Si ndio walikuwa wanajiepusha salaf saleh kwa sababu ya hiyo shubha. Sawa sawa. Umeelewa hapo? Kwa sababu zawadi kutoka kwa wafalme mara nyingi lengo lao ni kubadilisha misimamo ya mashehe na maustadhi. Ndio Qur'ani ilivyosema. Qur'ani imesemaje? Misimamo ya mashehe wengi na walimu na maustadhi imebadilika kwa sababu ya posho. Kwa hiyo salaf saleh walikuwa wanakimbia wakisha kuona kwamba lengo lao wale matajiri ni kutaka kuikanyaga dini ya mashehe vichwani, mashehe wasiwe na sauti pindi wanapotoa amri.
Sawa? Ni vigumu shekhe kutoa amri kwa sasa, ni wachache kutoa amri kwa matajiri kwamba matajiri wote wa Shinyanga naombeni siku fulani mje hapa na kikao na nyie. Huyo tajiri atakuja kukusikiliza ustadhi ni nani? Sawa? Hivi kuna kwa dunia sasa kuna shekhe wapo, lakini sio wengi kwa kweli, ni wachache, labda viongozi wa juu sana. Shekhe asimame atoe amri kwa matajiri na mkutano. Nimeshasikia kusema, umeshasikia shekhe anasema mimi na mkutano na matajiri leo. Shekhe akasema na mkutano na matajiri wa Kiislamu, tujadili swala la kuendesha dini yetu katika hii mkoa wetu au wilaya yetu au hivi. Umeshasikia hiyo? Atakuja kusikiliza wewe nani? Wewe nani wewe? Wewe bwana. Hawa maustadhi wamekuwa hawana adabu siku hizi hawa. Anatuita eti sisi, yeye anatuita yeye nani? Wewe utasikia vikao vya kuitishwa ni vya sisi kwa sisi tu, maustadhi njooni. Sawa sawa. Waumini njooni. Lakini hebu fanya mabadiliko basi. Waite matajiri, wafanyabiashara wa Kiislamu, ukae nao kama mkutano, mjadili hali za maustadhi, hali zao mbaya, tunawasaidia vipi maustadhi? Shekhe, uwe na kauli, uwe una uwezo wa kuwaita matajiri na wakaja, na kama hawakuja basi unakuwa na maamuzi katika mkoa wako huo kwamba tajiri tumemwita hakuja fulani, basi kama shekhe wa mkoa yule tajiri tunamtenga. Una ubavu wewe ustadhi, shekhe wewe wa kusema subutu, wakati kila siku hodi kwake, una ubavu wa kusema. Sasa sisi wakitwita la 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 la, kanzu inakabia kuchanika kwa tambo, ni tambo ndefu ndefu. Lakini mbona sisi hatuwaiti misikitini wakaje tukaweka vikao vya kuendesha Uislamu? Maustadhi wana hali ngumu, walimu wana hali ngumu, au mashehe wenyewe bado wana hali ngumu, wanataka wawezeshwe wafanye kazi vizuri kwa utulivu. Umeelewa hiyo? Kwenye Qur'ani Nabiullahi Suleiman, sawa? Nabiullahi Suleiman alimwandikia barua Balqis. Alikuwa ni mfalme wa Yemen. Akamwandikia barua, nataka sasa hivi usalimu amri na uje umetii amri na umeingia kwenye Uislamu, umeacha shirki. Ni amri. Sawa? Barua ilipofika kwa Balqis, akaita baraza lake na akawaambia, ya ayuhal malau aftuni fi amri ma kuntu qati'ata amran hatta tashhadun, kwamba nimeletewa barua hapa, siwezi kuchukua maamuzi peke yangu na mpaka niwashaurishe na nyinyi mnione tunafanyeje. Wale jamaa washauri wake wakamwambia, nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid, sisi ni watu wa nguvu, wa vita, wa pambano, tunaweza kupambana. Wal amru ilaiki, amri ni juu yako tu wewe, sema unavyosema, sisi tuko tayari. Fandhuri madha ta'murin, angalia rai yako, unatoa amri gani, sisi tuko tayari. Yule mama alijua kwamba mara nyingi misimamo ya mashehe na viongozi wengi hubadilika kwa zawadi. Misimamo huwa inaisha kabisa kwenye fedha, misimamo hiyo inapotea. Akaandaa zawadi nzuri sana, sawa. Akasema kwanza, aliwaambia innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla wakadhalika yaf'alun. Wanadhalilisha watukufu, watakuwa wanyonge, watatambaa. Kwa hiyo hapa, kwani tuingie vitani? Tutafute uslubu wa kubadilisha, labda tumtongoze kwa kumpelekea Nabii Suleimani zawadi. Wa inni mursilatun ilaihim bihadiyatin fanadhiratun bima yarji'u almursalun. Sawa sawa? Sisi tutawatumia zawadi, tuangalie wajumbe watarejesha msimamo upi tena. Lakini wakakuta Nabii Suleimani ana msimamo mkubwa. Sawa? Ipokuja zile pesa na nini, Nabii Suleimani akawaambia, mimi na mambo makubwa zaidi ya hayo mlionayo, mimi siwezi kuhongwa nikaacha msimamo wa dini kwa sababu ya zawadi. Msimamo wake ukawa mzuri.
Lakini huyu ni Nabii Suleimani na baadhi ya wachache katika mashehe, lakini wengi watakwenda na maji. Kamsimamo kako kale kanakufa mara moja tu, umeshapewa hongo, utasema? Hauwezi kusema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tutakuja kuanza hadithi ya kuendeleza hapo ya Saidina nani? Saidina Umar Faqad qala an-nabiy li Umar. Sawa, tutakuja kuisoma hiyo hadithi. Allah subhanahu wa ta'ala tufanyie tawfik. Sawa sawa. Mungu wa